Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mashirika 1285 ya serikali yamejisajili kwenye mfumo wa ununuzi na uuzaji bidhaa na huduma za serikali kidijitali, huku kampuni 7637 pia zikisajiliwa. Waziri wa Fedha John Mbadi amesema kiwango cha usajili kimeongezeka siku kadhaa baada ya serikali kusisitiza kwamba shughuli zote za ununuzi za serikali zitatekelezwa kupitia mfumo huo.
Serikali ilizindua mfumo wa kielektroniki wa ununuzi bidhaa na huduma mnamo tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu kwenye kile waziri wa fedha John Mbadi alichotaja kuwa juhudi za kuimarisha uwazi, uadilifu na uhalisia wa shughuli za kibiashara baina ya wafanyabiashara na mashirika husika ya serikali.
So is a demand that those of us who are charged with the responsibility of expending the very revenue that you collect must also equally employ fair, transparent, accountable and cost-effective systems that would ensure prudent use of the resources that we collect.
Na hata ingawa kiwango cha usajili kilikuwa cha chini katika siku za mwanzo mwanzo, Mbadi anasema kiwango hicho kimeongezeka huku mashirika ya serikali na wafanyabiashara wakiwa mbioni kutimiza hitaji hilo.
About 31 counties, their budgets have come from the controller of budget. Wengine wanapiga kelele na hata budget yao haijakuja. The 31 which have come, they are being processed. 13 of them, I will give the statistics after today, maybe tomorrow. 13 of them are being processed. In fact, 2 counties are ready to start putting their annual procurement plan in the system. They are ready, they can put it.
Amesema wakufunzi wamepokea mafunzo ili kuhakikisha utekelezaji wa mfumo huo utakuwa laini. Licha ya pingamizi za baraza la magavana kwa mfumo huo, Mbadi anasema serikali 11 za kaunti tayari zimewasilisha bajeti zao ambazo zitapigwa msasa kabla ya kupakiwa kwenye mfumo huo. Sylvia Gati, Darubini.